Uhali gani? Karibu uifahamu historia ya kihuduma ya mtumishi wa Mungu Bishop.
Uhali gani? Karibu uifahamu historia ya kihuduma ya mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Daniel Ouma. Ni mzaliwa wa mkoa wa Mara wilayani Musoma katika kijiji cha Nyakiswa, akiwa ni mzaliwa wa saba kati ya watoto 16. Huyu si mwingine ni Daniel Adongo Ouma alimaarufu kama Bishop Dr. Daniel Ouma. Safari yake ya huduma haikuwa rahisi. Mwaka 1994 alifahamika kama mwalimu wa shule ya sekondari ya Nyegina hadi mwaka 1998. Lakini siku moja wakati akielekea shuleni hapo akiwa na baskeli yake chakavu aina ya Phoenix, alipita katikati ya kijiji cha Mkirila na aliusogelea mlima uliokuwa na mawe makubwa, na wakati akipita katikati ya mlima huo alisikia sauti ikisema, "Daniel, Daniel, Daniel, nilichokupa ni kikubwa kuliko hicho ulichong'ang'ania, nifuate." Hapo ilikuwa mwaka 1997 majira ya saa 4 asubuhi. Lakini bado ilipofika mwaka 1998 jambo hili la kuisikia sauti katikati ya milima ile lilijirudia kila alipokuwa akipita. Na ilipofika mwezi Oktoba alijiuzuru kuwa mwalimu wa shule ya Nyegina Sekondari. Lakini kitu usichokijua ni kwamba katikati ya milima ile ndipo ilipokuwa njia ya kwenda shule ya sekondari ya Nyegina. Na kingine ni kwamba Bishop Dr. Daniel Ouma alipendelea sana kuimba nyimbo za sifa pindi alipokuwa akikatiza katikati ya milima ile, huku akiendesha baskeli yake chakavu. Baada ya kujiuzuru, maisha ya huduma yakaanza, na hapo ni katika eneo la shule ya msingi Musoma, akiwa na waumini wapatao 24, na miongoni mwa washirika hao alikuwa ni mke wake kipenzi ambaye anafahamika kwa jina la Debora Dao, pamoja na mtoto wao mmoja ambaye anafahamika kwa jina la David. Esther Chacha na Ali Ngaga, hawa ni watu ambao hawakukosekana kila ilipoitwa ibada ya leo. Na baadaye Ali Ngaga aliteuliwa na Mheshimiwa Bishop Dr. Daniel Ouma kuwa katibu mkuu wa makanisa ya New Life Gospel Community. Huduma iliendelea ikiambatana na mikakati ya usajili, ambapo kufikia tarehe 4 Disemba mwaka 2000 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilijiridhisha na kuona umuhimu wa kusajili kanisa na kulipa mamlaka ya kuendesha shughuli zake zote. Mwaka 2004 jengo la Majamvi liliinuliwa katika eneo la Kigera Bondekati likiwa na jumla ya washirika 50, na mwaka 2005 mpaka mwaka 2012 Mungu aliachilia neema yake, hapa likainuka jengo la tofali za kuchoma huku likiezekwa kwa bati na paa lake lilionekana kuwa kubwa katika eneo la Kigera Bondekati. Mwishoni mwa mwaka 2012 likainuliwa jengo kubwa zaidi ambalo hilo lilikuwa jengo kubwa la kanisa lenye muonekano mkubwa katika eneo la manispaa ya Musoma. Mungu alibariki mikono ya mtumishi huyu na kupitia yeye watu wengi walifunguliwa kwa miujiza isiyoweza kuelezeka. Dada aliyekuwa kichaa alifunguliwa akawa mzima, lakini waliosumbuliwa na mapepo pia yaliondoka. Mwaka 2014 kanisa lilifanikiwa kuwa na matawi 7, na muda wote huo ushirikiano baina ya serikali na kanisa uliendelea kuimarika. Licha ya serikali kushirikishwa kwenye matukio mbalimbali ya kanisa, serikali pia ilimshirikisha kwenye shughuli za kiserikali kwa kumteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari ya Kiala kwa muda wa miaka 6 mfululizo. Na baadaye mwaka 2022 serikali ilimteua kuwa mjumbe wa kamati ya ujenzi wa shule ya sekondari ya Kigera Muyale, huku akiwa mwenyekiti wa kamati ya zahanati ya Kwangwa, ambapo kwa hiari yake alijenga fensi ya zahanati hiyo iliyogharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 23. Na mradi huo ulikabidhiwa mbele ya wananchi wa kata ya Kigera, viongozi wa chama tawala wakiongozwa na diwani wao Mheshimiwa Alex Nyabiti pamoja na meya wa manispaa Mheshimiwa Kapteni mstaafu Patrick Gumbo. Na mapema mwaka 2023 aliteuliwa kuwa mkuu wa itifaki na uwajibikaji Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mara kupitia uwakilishi wake wa shirika la Genesis 123 la nchini Israeli chini ya rais wake Jonathan Feldstein. Aliliwakilisha shirika hilo katika mazishi ya Mtanzania aliyeuawa kwa shambulio la Hamas nchini Israeli. Mwaka 2023 walianza ujenzi wa kituo cha Jesus Reformation wakishirikiana na timu ya marafiki zake wakiongozwa na Joel Salvasberg kutoka nchini Switzerland, ambacho kinalenga kuwaleta mataifa mbalimbali pamoja katika utumishi wa kuyatumikia mataifa yao kiroho na kimaendeleo. Na ujenzi huo ukiwa unaendelea, tayari umekwisha gharimu shilingi za Kitanzania milioni 700. Pamoja na hayo, Bishop Dr. Daniel Ouma ndiye mkurugenzi wa Abcom Communication Company Limited yenye makao makuu yake nchini Canada, ambayo ni kampuni tanzu ya Tetemo FM Radio. Na Ndiye mkurugenzi wa bodi ya wadhamini wa taasisi ya Hesedet inayoshughulika na afya na mazingira katika jamii. Kwa uchache, hii ndiyo safari ya utumishi wa Bishop Dr. Daniel Ouma kutoka kuwa mwalimu wa sekondari hadi kuwa askofu mkuu wa makanisa ya New Life Gospel Community Church duniani, ambapo mpaka sasa ana makanisa zaidi ya 86 yenye washirika zaidi ya 10,000 na wachungaji 86 pamoja na maaskofu 8 wa mikoa. Mungu ibariki New Life Gospel Community Church. Mungu ibariki Tanzania. Mungu tubariki wote.